Meet Thunderson and Director John with tips on how to brand yourself as an artist.
So there's one thing that nimekam ku realize. Msanii akitaka collabo, one thing, sikiza ama angalia feature ya huyu msanii. Ndakupatia hiyo collabo. After kukupatia hiyo collabo, I will mentor you. Unaona? Ni make sure umefanya project yako kama Don. And then nikusaidie kupush kama mimi. Kuna time yenye Kidstar waliongea na Rayvanny. Rayvanny akachukua link ya Kidstar akashare. Unaona? Hawakuwahi fanya ngoma, hawakuwahi ongea story ya collabo. Kuna ile design ya yes, naweza amua ni kam nikunache. As much as yes tunafaa tufanye na ngoma, tushafanya ngoma. Kuna ile ngoma tunaweza fanya alafu tuweke. There's an artist pia saini upcoming hapa hivi, ni mkali, like ame make moves. Sasa amefanya ngoma na mentor wake, but hiyo ngoma hawaja release. Unaona? Washafanya some shows na nini but haijareleasiwa. So huyu jamaa alikuwa anampea guidance na steps na nini vitu za kufuata.
So see, it's the same thing I'm talking about.
So unaona, sikia, huyu jamaa tayari ameshampatia kazi, ndio tushafanya. Ni ile huyu upcoming mwenyewe hataki kurelease kazi kwanza. Unaniget sasa? Huyu jamaa hataki kurelease kazi. Mtu kwa hivyo, unajua the problem with this us and wako established. Kuna mmoja alikuwa anatembea naye time fulani. Then msanii fulani akama approach akamwambia, alienda tu straight to the point. Hakutaka ati you know sijui nakwanga nini poa nakwanga na kufuatilia, alimwambia tu ni aje, mimi napenda kazi yako, naweza penda tufanye kazi. Unaweza kama uone kazi yangu mali nafanya, tuone ni aje. Huyu msanii venye alimwangalia, unajua mimi huyu jamaa tumetembea na yeye, lakini venye aliangalia huyu jamaa, mi personally haikunifurahisha. Unaona? Alimwambia tu ni sawa wewe tutaongea. Ambia mtu ukweli. Enda ama kaa chini, sikiza kazi ya mtu, jua shida ya huyu mtu iko wapi. Unaona? Then mold huyu jamaa. Unaona, unajua reason as to why wasanii wengi gift mingi zinadedi huku nje ni hatuna ule mtu mwenyewe anaweza kubali. Apart from wewe Don, unajua kuna fa kuko na Don like 100 Dons ule atakaa na msanii chini ampatie the direction. Like msee ufuata hii direction uende hivi, na unaweza kurecommend uwork na huyu producer, na kama una do tafuta do fulani, mimi ndakuongezea the rest, tuende tufanye kazi. The few people can do that. And I think that thing tukipata, unaona uwezo ulikuwa unasema like hey, kama uweze fanya collab na nini, mtu kaa chini unasikia kuna zile ngoma yenye msaa ashafanya.
Yes, it's the same thing I'm talking about. But we upcoming artists, kama hujafanya of course project, you can't just walk out from nowhere unaenda kutafuta collabos. It makes sense. Ni kama kwenda kutafuta kazi na una CV.
Unajua shida this na established artist wanakuanga na hii mindset like Don, since wewe mimi niliteseka kufika hapa, wewe hufai kupata hii kitu rahisi hivyo. But the reality is Unajua sasa the reality inakuanga hivi yenye watu hawajai understand.
Ikawa unalipiza.
Wewe ni kama baba yangu, unaona? Since I look up to you musically, because I cannot just approach anyone tufanye naye kazi. Kwa wasanii ni wengi wa big, maybe niko na msanii mwingine mkubwa kushinda mwenye naweza approach, but I look up to you, like mimi naweza penda sana tufanye kazi na yeye juu wewe umekuwa mentor wangu ever since nianze hii kazi. So tukikaa naye chini sasa like tunaongea ongea naye ama nimekam nimekuapproach nataka tufanye kazi. Kama ni kazi, nipatie kazi na unipatie direction. Like ndio tushafanya naye kazi, umesikia future yangu unaniambia nini nini, na hiyo unanipatia hizo ma programs tukienda. Unaweza nipatianga kama kuna time yenye Mr. Seed alikuwa anatembeanga na Bahati. Bahati alikuwa na country ya Mr. Seed. Na Bahati alikuwa ni kama hype man wa Mr. Seed time yenye anaenda kuperform. Unajua watu wengi hawajaijua. So unaona through that Mr. Seed aliconnect, Bahati aliconnect na watu. Na usisahau Bahati nini, Mr. Seed ndiye alipatianga Bahati the first collab. Nataka understand. So sasa walikuwa tayari na kazi, but now una feel like huyu jamaa nikimrelease saa hii bado itakuwa bado hajafika ile venye inafaa. As much as they were friends, Akaamua akaanza kufanya naye sasa matours. Wakienda, so akianza kumentor huyu jamaa. Usisahau hii time Mr. Seed manze alikuwa Papa Godo, ilikuwa kitu.
Yeye alikuwa celebu, celebu wa mtaa.
Eh, manze akafanya na akina Danko, akifanya na nani.
Aha.
And then unajua reason as to why msanii nafaa ukifanya kazi na msanii nafaa umrelease project yake kwanza peke yake, cause the moment Mr. Seed ali releasing these collabos, watu walimzoea kama msanii wa collabo.
Yeah, I think that's another aspect pia.
So after kukuwa msanii wa collabo, so ilikuwa kirelease ngoma yake solo haimove.
Aha.
Maybe pia inaweza kuwa okay, tunaweza sema maybe pia ni ile asa ni wengine ama asa wenye alikuwa anafanya nao kazi walikuwa na play pia a big part ya kumsaidia kusukuma kazi. But the moment naye ilikuwa ni kazi yake peke yake, ilikama ikakuwa ni hard sasa kwanza kupush sana. So venye alisaidiana na Bahati ni nini, amempeleka hizo matours na nini, venye pia sisi tulikuwa tumeanza kufanya naye akiwa na show mahali alikuwa anatuita, manze tuende tufanye show mahali fulani, tuende tufanye nini, kuna show mahali fulani saa fulani. So sisi tulikuwa tunapatananga kwa set. We tunaenda huko hivyo, unasikia ina mtu fulani ndiye ametu invite hapa hivi, bla bla bla, hajakaa bado, mungojeni kidogo, ama unapata tayari ashaorganizia kila kitu. Nyinyi mkiingia pale ni kuingia kama mambo wa ABCD, ngojeni mna perform after huyu. So unapata kuna ile platform usha creatiwa. So by the time nasa na kama kufanya naye kazi inakuwa easy. Vybz Kartel venye walimcreate huyo jamaa, kuna huyu jamaa anaitwa Bounty Killer na the rest, hao wase wa kitambo wakina alikuwa na imba imba zile za kitambo, walikuwa wanachukuanga wasanii, unaona ile stage venye umejaza stadium, una introduce msanii hapo, niko na huyu msanii, huyu msanii ni mkali, nataka tu mumsikie. Out of there kuna wale wasi 1000 watatoka hapo akienda kutafuta Vybz Kartel. Na the same thing Vybz Kartel alifanya na wasanii wake pole pole, akienda nini nini. Kuna wengine anataka kufanya nao kazi, enda pale tu anataka tu, mimi nataka tu ni make nikiwe popular, sitaki hata kufanya kazi na wewe. But until date they live to appreciate and acknowledge kenye huyu msee aliwafanyia kwa life yao.
Yeah.
So in this aspect nafaa ikuwe like instead of how the big artists wakuwe wana bash bash maybe as upcoming artists, sijui nini nini, oh sijui si give up, sijui buda msee ku approach, help that person how you can. Ambia tu msanii, we tafuta fare, ama mimi ndakuwa nakupatia soo mbili, umake it to place yenye niko, ndakuwa nakutumia every saa tu soo mbili nikiwa mahali unakam kuperform. Hiyo tu hati ya kupatia huyo msee hiyo fare ya kwenda pale. Huyu msee akitoka pale anaweza toka pale labda na mafans, na hiyo fans yenye atakuwa amecreate hiyo fan base. One through that huyu jamaa anaweza pata hata kama unajua kuna wale sasa anaweza kuwa na endorsement na nione juu siwezi manage kulipa Don na huyu jamaa ako karibu na Don, acha nipatie Thunderson hii kazi, at least watakuanga karibu na Don. Una get now in that aspect, cause now unacheki wewe hujanisaidia by sisi kufanya bado ngoma, but ile association yako na mimi.
Yeah, no, umesikia unajua the same thing that I was telling you ndio una elaborate. Kwa comment section tuko na Kingdom Boy Music anasema big show, big big show, na watch the show nikiwa Narok today, na show today show ni moto. My G ni watu ndani, producer Kago akiwa pale Kasarani, na pia wacha ni big up Pro Kid Msafi, na pia mjue nawapenda sana sana my G, na wacha niwaambie wale wametune wazidi kutune, maana hapa ndo home of supporting talents. Kisha wazidi kunifata pale YouTube channel hapo, amejimarket hapo sawa sawa, Kingdom Boy.
Unauza sura.
Yeah, and thank you very much for tuning in na kunini. So continue, if you're watching us on Facebook, just follow us hapo, give us a follow button hapo, and then pale kwa YouTube subscribe to our YouTube channel for more content on music and politics and any other news that comes across in our country.
Yeah.
Yeah, so I think vile umesema ina elaborate. Unajua vile nilikuwa nimekwambia kuna hiyo kuguide msanii na hiyo ni the celebrity kuguide msanii in this way, akienda show anakuwa na yeye, unajua akuwa kwa environment yake. Unajua nikisema environment inamaanisha vitu mob.
Yeah.
Maybe the way you're supposed to do business apart from just doing music for like Provided umefanya muziki na uko satisfied, umefanya muziki iko na umepata maybe 10K views na umerelax. Apart from that, ni kama sasa kuna ile aspect ya kumonetize talent yako, unajua.
Yeah.
So I think na hiyo road, unaona kama I can say to some extent kwa umesema story ya Bahati na Mr. Seed, I think their relationship kuna venye iliwasaidia kujibuild hao wenyewe, unajua.
Yeah.
Kuna during the foundation kuna kitu Bahati alikuwa na learn sana kutoka kwa Mr. Seed, na during saa hiyo Bahati time Bahati ame nini amechipuka na ako strong, kuna vitu saa nani Mr. Seed alilearn kuna nini kwa, so I think pia ni kusaidiana ni two way, ni two way.
Kutoka kwa Bahati. Yeah, ni two way kwangi tu like on the other side.
So another aspect yenye ufaa tuongelee ni maybe, kuna hiyo kitu kama raise mambo na collabos. Unapata kuna msanii fulani anajulikana tu because of collabo. Unapata kucompare muziki zenye amefanya akiwa peke yake ama tunasemaje single, ni single ama album, ni single.
Single.
Yeah, single na hiyo collabo zake zina sell, collabo zenye amefanya na wasanii wengine zina sell sana compared na single zake. I think hiyo nini kuna venye ili affecting wasanii kadhaa back then, but nowadays naona wakinini wakiadjust for those celebrities. But now for upcoming artists, kuna kitu ingine huwa nasemanga like don't just do a collab juu mtu amekupatia offer ya collab. Unajua, you yourself, you are supposed to have a plan for your music.
Yeah. Yeah.
Ujiambia like in 2022 by in 3 months nataka nilikuwa nimeaccomplish 1 2 3. Unajua, in another 6 months nafaa nilikuwa nimeaccomplish. Usifanye kitu umekaa tu kubahatisha. Unajua, umekaa mtu amekuambia ni aje collab na nini, umechangamkia.
Yeah.
Ni aje collab, umechangamkia. So ukienda kwa rate zako za muziki hakutakuwa na consistency ile ya kupanda, kutakuwa na ile consistency ya kuwa chini juu chini juu juu.
Alafu unajua pia something that inasaidianga pia in collabos na kuanga hivi, ina improving maybe writing skills. Ama unapata zile ngoma yenye imeandikwa mkifanya collabo, tuseme nimefanya ngoma na wewe and you are a good songwriter, ama unajua kuna wale songwriters wenye bado hawajulikani. Sasa kuna mmoja mwenye sasa najua anatumika vibaya, lakini Mungu amsaidie. So reality ni tukifanya naye kazi, juu wewe uko kwa hiyo ngoma, uta make sure tumeandika hii ngoma iko sawa.
Ikuwe perfect.
Iko perfect. Now instead of ya mimi kulearn how you do things, mimi nakanga pale tu nangoja, verse yako amepiga, wacha mimi nipige yangu, tutoke tu release.
Niue. Tuue kazi.
So unasikianga watu, ndio maana unasikia hivi usikie, manze nani aliua hii ngoma kushinda nani. So inakuanga na ile usifanye tu ngoma for the sake ati nafanya ngoma juu Don ako na the numbers. Yes, kuna hiyo aspect ya kufanya juu Don ako na numbers. But kuna pia this other aspect ya hii numbers yenye Don ako nayo nataka kuiiba. I want to hold these numbers yenye Don ako nayo. So kama Don ako na like yeah.
Ama apart from kuiba kuna ile kushare.
So unaona like right now si uko na 1,000 fans. Mimi labda niko na 200. Lakini kuna venye naweza piga verse kali sana mpaka watu wakam to my channel. I think that's how ilisaidia pia Deus Derrick.
Yeah.
After kufanya ngoma na this other artist, after kufanya ngoma na Guardian Angel, wasa alikuwa anatafuta huyu jamaa ni nani? Like ako na ngoma gani ingine? Venye aliingia kwa channel wakapata jamaa ako na ngoma kali kali, ngoma ziko straight, ziko on point. Teke teke ngoma zake nini yake ikaanza kumove out ikiwa straight iko sawa. So ukifanya ngoma, one thing inafaa uangalie, angalia like hii kitu itani benefit aje. Number 2, kuna something inaitwanga patience. So patience, unajua kuna wasanii wengi wa big wana try kutest like your patience. Tunaweza fanya nawe kazi, but mimi ndio niko na uwezo wa kurelease hii kazi. So what we do, tulia. Sasa mimi kenye nafanya, naanza kutembea tu kwa mashow, tukiendanga machuo, tukienda wapi. I think what people should, I think what most artists, ama si most upcoming artists should do, they should look for funds. How? Unajua wase wengi utakanga kwenda kwa ready made markets. Ready made markets ni vitu kaa gani? Vitu kama TV, vitu kama YouTube, vitu kama radio. Why do I say like they are ready market? Tayari kuna wale walishaji establish wako pale. Like huyo jamaa hata akichukua ngoma tu sasa arushe, hana need ya kushare sana, because kuna ma presenters tayari walisha subscribe to those YouTube channels.
Yeah.
And then kuna wewe na mwenye sasa unakam. What you need to do, tafuta, tengeneza fan base. Do you know kuna msanii ana earn a lot than a celebrity here in Kenya? Yeye Kenya tu anafanyanga tu ni kupiga hizi show tudogo tudogo.
Yeah.
Anaenda naekesha wase Skiza tune kwa machurch, ana move hivyo pole pole. There was one yenye nilikuwa naangalia, kuna msanii upcoming sana hata hajulikani. Ana earn, ukiangalia kwa ile invoice ya Skiza Tunes, jamaa ana earn 300 and something thousand every month. Sasa hiyo ni Skiza Tune yenye inaingianga kila month. Mark you, kuna wasanii wengi wakubwa waingizangi such kind of money end month. Usisahau jamaa hajaenda job, amekaa tu. Hata akiamua tu alale, hiyo ndio inaendelea tu kuingia.
Na I think kitu ingine pia upcoming artists tunafaa tushinde tukiwakumbusha venye umesema hivyo. You can be an artist and you can be living a good lifestyle compared na msanii mwenye anajulikana na kuna na ma controversy hapa na pale, unajua.
Ako kwa media. Yeah.
Juu usikimbize fame, kimbiza kuwa stable kivyako kama msanii, ukuwe na maybe ulikuwa umesema earlier, have a stable income. Maybe hata kama si muziki, jaribu tafute kitu unafanyanga. Kitu maybe muziki itakupatia pressure, hata maybe umekuwa celebrity, au utakuwa na pressure kusustain hiyo celeb, unajua.
Yeah.
So I think pia artists wanafaa wa learn skills za kupata do. Juu hata ukienda YouTube kuna most of unapata kuna ngoma iko na 1 million views on YouTube, but on media, on normal media kama maybe hizo mainstream hazijulikani, hata watu hawazijui, but ukienda Spotify na hizo ma streaming sites zingine zote wana earn tu pesa poa, unajua.
Haijulikani. Yeah.
But sasa kuna mtu fulani ako na views, ako na 1 million kwa YouTube na unamuona ghafla ako Mpasho live na ako Tuko News, unajua ako hapa na pale na pale pale, anajaribu ku create controversy ile.
But unajua Don, there's something pia watu wanafaa understand about controversies.
Aha.
Kenya, mimi husemaga Kenya ni nchi tunapenda udaku mbaya sana. Like in this aspect, unajua sisi mahali tu tumekaanga tumerelax. Na ngojanga tu kusikia mtu fulani alifanya kitu fulani.
Yeah.
So sita concentrate kwa mtu fulani alifanya kitu fulani.
Aha.
Ndaenda ni yes nichungulie hiyo ngoma. But ndarudi nisikie ehe.
Kumefanyika nini?
Nakwanga tu tunakwanga na ile ehe. So unapata ngoma yesu umepass kenye ulikuwa unataka.
Aha.
But reality kesho. Sisi tunataka the continuity. So in most cases don't deal so much with the contract. Kuna wale sana hata tujuangi, ujuangi anakaa wapi, ujuangi anakula nini. Kenye tu unafanyanga unamwonanga tu YouTube ama unamwonanga tu interviews na kidogo, kidogo after hapo amepotea. Unaona? Juliani ndio recently watu wameanza kujua Juliani oh after history yake na hiyo. Now before watu walikuwa wanajua yes Juliani yako ni msanii mkali, ni rapper, but wako wanajua more kumuhusu.
Hakuwa anajua personal life yake alikuwa amenini.
Yeah. So unacheki like na si hata yakuwa na McDo. Ukimuuliza hata anakaanga na kuna time yenye alisema yeye hata kwa show kwa mwaka anaweza pata show mbili. Na hii show mbili yenye amepata kwa mwaka imetosha, yeye imemtosha tu.
Inamlipa vizuri.
Yeah. So yeye anasema yeye ni common mwananchi tu kama wengine.
Aha.
Anakulanga pia sukuma. Anakula hizi food zingine normal. So I think reality inakuanga ni ile hatujaweka nini ni ile design ukiweka controversies mbele watu wata concentrate on your controversies. Ukiangalia wasanii wengine wale walitangulia pale mbele walifanya controversies, watu wakadwell on their controversial life than their art. So unapata huu msee hata akirelease kazi watu wamezoea, watu wanangojanga ile controversy.
Anangoja aende kwa hizi nini wa nini.
Yeah, so unapata hadi time yenye uko serious na something that inakuumiza, watu watakuwa wanaona ni kama kitu serious because tumekuzoea wewe ni ule msee mwenye unakwanga vitu zako zikuangi ukweli.
Anangoja umbea. Aha. Yeah.
Unaona? Like the other day tulikuwa tunaongelelea story ya one of our friends. Alikuwa na, yani huyu ni msee mwenye ni best yako ako na shida lakini hawezi kuambia manze niko na shida. Wewe ni best yake tena uko na yeye hapo na yeye afungui roho, anataka kujificha, but deep down wewe unajua huyu msee inaweza kuwa anateseka.
Na afungui roho. Aha.
Unakumbuka karibu akupeleke mahali kwa bili yako tena unaenda kufanya kazi yake.
Manze. Eh.
So unaona like when you accept yourself, like Mi saa hii sina do, na kenye nataka kufanya, nataka hii gift yangu at least ilete something on the table. Do you know some controversies unaweza make inaweza fanya ukose endorsements? You have seen and you have heard wale ma celebrities wale wali create controversies here and there.
Yeah.
After kufanya controversy, akidhani anajimeka kuwe popular, ilifanya certain brands zikamdrop. Unaona? Na brand ikidrop, what does that mean? Inamaanisha kama ulikuwa unapata 100,000 a month, ni kumaanisha hiyo imekuwa slashed to inaweza kuwa hata less than 5,000. Ikiwa less than 5,000, that is not 100,000.
Na unajua bado hata less, hata si 5000 unaweza hata poteza deal. Maybe kwa mfano you had like you are a brand ambassador of maybe 10 products ama 10 brands, na maybe umefanya kitu controversial yenye ina affect one of the brand ya hiyo wenye wewe ni ambassador, ina affect tu moja, but hiyo venye ina affect tu moja ita influence hizo zingine automatically. Ita influence hizo zingine in such a way that wataona, ah, huyu ni kama maybe this time amefanya kitu nakosea brand nini, brand fulani, kesho maybe ni brand yetu itachafuliwa jina, so acha tufanye hivi, tutoke mapema before we be associated with this brand ya huyu msanii yenye itatufanya tupoteze ma customers. Yeah, wana brands zinabi vingi hivyo. Aha.
So in most cases now, people should also understand like so ukiweka kazi yako 100% to whatever thing that unafanya, vitu zako mingi zitaishi kusucceed. Steps zako mingi zitaishi. Unajua kuna ile respect yenye watu hupata. Unajua kuna ile respect ya Alikiba anakuanga nayo.
On.
Unaona kuna ile respect yenye on this other side Alikiba peke yake anakuanga nayo juu ya 1 2 3, kuna zile vitu yenye yeye afanyangi. Unajua kuna ile Kenya sasa inasemekana Don amefanya, fan wako ule amekuwa akikufollow na amekuwa akikusikia, haezi amini cause ya the way najua Don. Don hawezi fanya hii kitu. But kama sijui Don, actually I will believe anything people are telling me. So as an artist, no, unajua leo tulikuwa tunaongelelea tu collabo within artists and artists. There are those collabos with producers and directors and other people pia in general. These collabos zinasaidianga sana kupata quality. Usifanye tu collabo for the sake ya kufanya collabo. Kuna ule msee mwenye, kuna boy fulani hapa aliniambia, according the count, na aliniambia, "Hey bro, nataka tukae down, tukae chini tufanye project." Reason as to why nataka tufanye project, anajua venye sisi tunafanya kazi. One, tunaangalianga the quality. Hatufanyangi tu kazi ati like sasa tumeamka asubuhi wasee tuendeni tufanye kitu. Lazima kuna ile protocol na process yenye tuna follow at least kupata the end results. Tumekaa chini tumeongea na Cleo mara mob, na ever since tuongea na yeye, kazi zile alifanya from there ni kazi zingine zimetokea zikiwa poa. So mtu akikaa chini asikie mtu fulani amefanya kazi, unapata hiyo kazi inakuwa ni kazi iko sawa.
Kabisa.
Yeah, so unapata producers wakikam pamoja kufanya kazi moja, one thing, kuna advantage na disadvantage. Disadvantage ni ile software yenye maybe natumia si yenye wewe uko nayo.
So tuseme maybe apart from software kuna hardware, kuna mambo na camera, cause unapata most of us kama creatives kuna kitu umezoea kutumia.
Yeah. Yeah.
I'm used to, maybe kunaweza pata kama mimi ni video editor niko used to maybe Adobe Premiere, na nimejipata kwa environment fulani yenye hiyo nini iko, but kwa company zingine wao wana allow maybe kama kuja na kitu unajua unaelewa, juu maybe wameona kazi yangu yenye nikifanya na hiyo kazi na hiyo project ama hiyo na hiyo software ama hardware nafanya nayo vizuri, so wataniambia maybe hata kama hutakuja nayo watatafuta ways za kupata hiyo software ama hardware ndio kuwa able kutumia. Kuna mambo, kuna options za kama ni camera, kuna options za kuhire, kama ni dolly na vitu kama hizo, ma equipment, kuna options za kuhire za hizo vitu ndio cause brands wanakuanga tu maybe kama ni director ama audio producer, kitu target hapa ni quality na presentability na professionalism.
Yeah.
So kama ni kitu nataka ndio kitu itokee poa, wao wata stretch maybe kama ni kuna cost za kuhire na cost za kubuy kitu wanaweza buy ndio nini kazi itokee poa.
Yeah.
Na pia kuna hiyo aspect maybe ya usifanye tu kama tu kwa wasanii usifanye collab just for the sake.
Unajua, lazima we do background research on maybe a particular director ama producer. Background research in this way inamaanisha like apart from maybe quality ya kazi anafanya, professionalism, kuna hiyo mambo na kuhandle sasa wasanii.
Yeah.
Unaweza pata kuna kitu inaitwa testimonials, ama ni kama testimony from the artists wenye wamework na yeye ama customers wenye wame experience kuwork na yeye. Wauliza ukiwork na huyu jamaa relationship yenu inakuanga aje?
Yeah.
Juu kuna kitu inaitwa character. Kuna director fulani hapa though siku hizi nikafanya afanye muziki. Kuna time ametrend sana, song zake zilitrendingi zenye amefanya back then. But hapa katikati alikuja akaanza kupost something weird things about the clients wenye walikuwa na work nao kama kina Christina Shusho na kina Janet Otieno, as in those mature ladies. Kuna vitu na post vitu funny funny kwa Facebook, na hiyo kitu, that thing ili destroy brand yake na ikalala mpaka wale hajaiamka. Unajua that simple thing ya kwenda ku una nini Christina Shusho ati oh sijui umefanya nini na nini na nini, kutafuta kiki.
Yeah.
I don't know kama ni kwa kutafuta kiki though, because the texts were very weird. Ama the haikuwa text but posts zilikuwa very weird and ni kitu ungeweza imagine.
Yeah.
But out of that simple posts ama two posts ama three posts zilimharibia brand up to date. Unaona? But ni mtu director mzuri sana, maybe in terms of professionalism na presentability alikuwa mpoa sana. But so you see, apart from maybe ku collabo kwa project, you should do background research, ujue character mtu iko aje.
Yeah.
Juu mnaweza kosania hata kuna watu mnaweza kosania hata so mbili tu. 200 tu inakuwa issue mpaka mna trend kwa nini kwa hizo kwa social media juu ya so mbili.
Yeah.
Na maybe mtu ameblow ikiwa ni kama 10 million, unajua.
Yeah.
I think pia character pia ni kitu ya maana sana.
Yeah. So talking about that, because of pia time naona tukimalizia malizia. So I think inafaa to expound more on this na juu ya time pia hatuwezi ongelelea hao wote. I think maybe next time tukipata time we can share more about these guys. There was a post ya huyu engineer huyu Ward Phoebe wa Barikiwa Studios.
So I think
Alikuwa anasema Luo music imedominate like all over the world na imekuwa appreciated all over the world by like almost everyone. Na anasema like fans wa the Luo music wana appreciate hawa wasee sana na wamewainua sana. Then there was another guy akasema hamjui this other guy, this other tribe inaitwa the Kikuyus. Wanasema like the other day tu kuna huyu kijana alitoka tu juzi hapo Shalkido akaanza akapiga hizo mugithi zao. Sasa hii unapata ako na apartments na ako na rentals na everything. So this is what this guy was trying to argue out. Alikuwa anatry ku argue out now the other tribes should work hard as Luos. But the Luos should learn something from the Kikuyus by now investing in their art. So stay tuned, stay put. I've been your host, Anderson.
And I am Don Martin Tryon.
So see you next week, same place. So this is what this guy was arguing out.
Same time.
Now, the other tribes should work hard as Luos. But the Luos should so.